Haika, nimekuwa nikikusikia katika video zako ukieleza ya kwamba siri kubwa ya mafanikio kibiashara, iwe nje ya mtandao au katika mitandao, ni kuweza kumaster namna ya kuwaleta wateja wengi katika biashara yako. Ina maana si mtaji mkubwa. Unaweza ukawa na mtaji mdogo lakini ukafanikiwa kupata mbinu namna ya kuwaleta wateja wengi. Hao ndo watakuza biashara yako kwa haraka, ndo watafanya biashara iweze kudumu. Sasa tunataka kujua mbinu ipi ya mtandaoni ambayo mtu anaweza kuimaster ili aweze kuvuta wateja wengi bila kufanya malipo yoyote ya kupata wateja, kwa mfano kulipia Facebook ads, Google ads, Instagram ads, TikTok ads na kadhalika.
Njia ambayo mjasiriamali mdogo ambaye anapaswa kuanza, anayeanza biashara, anapaswa kuimaster ni jinsi gani ya kuandaa maudhui ambayo yanaweza kuelezea sifa za ile bidhaa pamoja na faida zake. Yes. Kwa kama utafanikiwa kuielezea bidhaa, mfano umeamua kuuza kama simu. Yes.
Ndiyo.
Yeah. Kama ni simu unaweza tukiwa uielezee kwamba hii simu labda ina RAM yake ni 8. Kwa hiyo mteja kinachokliki kwenye akili yake ni kwamba ile simu ina spidi kwenye internet. Yeah. Mfano unasema hii simu ina kamera megapixel 48. Kwa hiyo mteja anajua kwamba hii simu ina picture nzuri. Yes. Mteja unamwambia kwamba hii simu ina GB 128. So anafikiri kabisa kwamba okay, kumbe nikinunua hii simu ninaweza kuhifadhi vitu vyangu vya kutosha. Kwa ukiweza kufanikiwa kuelezea vitu ambavyo vinajibu maswali yote ya mteja au ni kwa nini aweze kununua ile bidhaa, basi anaweza kununua kwa haraka. Au umeamua kuuza pochi. Huyu designer wa hii pochi alikuwa na akili timamu wakati anaandaa. Kila alichokiweka hapa amekifikiria vizuri. Mfano kakuwekea kuna rangi mbili, kaeka nakshi nakshi za gold, anajua kabisa kwamba hii pochi itaonekana vizuri endapo nimeweka gold, nimeweka rangi mbili, ina maana sitomlimit huyu mtumiaji kwenye kumechisha na nguo zake. Amekuwekea chini vi gold, lakini hivi ni vitu ambavyo vinafanya kwamba pochi ikikaa popote pale isimame vizuri, ina maana isidondoke. Kwa hiyo mimi wakati nakuelezea wewe nauza hii pochi, lazima nikuelezee haya mambo yote, ili kwa sababu hujaiona wewe unaiona tu kwenye picture. Kwa hiyo nimekupa sababu zote za msingi za wewe kuinunua hii pochi.
Kwa hiyo unataka kutuambia ya kwamba tunatakiwa kumaster namna ya kutengeneza maudhui yanayoeleza sifa ya bidhaa na faida ya hizo sifa za hiyo bidhaa. Na hivyo ndo vitu vinavyomvuta mteja.
Yeah. Yes.
Sasa mtu anataka kujifunza kwa kina haya maudhui namna ya kutengeneza. Una namna yoyote ambayo unaweza ukamsaidia mtu kama huyu?
Yeah, kuna namna ambayo tunaitoa mafunzo ya online kwa mtu ambaye